Hivi ni vilio vya wananchi wa Mbondole, kata ya Msongola iliyopo wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, ambao wamefika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi zilizopo Lumumba kwa ajili ya kupinga uteuzi wa Bwana Thomas Nyanduli ambaye ameteuliwa na chama hicho kugombea nafasi ya wenyekiti, huku akieleza kutokuwa na imani na mgombea huyo.
Mama Samia. Kwa majina naitwa Asha Abdalla, natokea Kurutini Mbondole, wilaya ya Ilala. Tunateseka jamani, tuko hapa kwenye ofisi ya CCM, lakini hatujasikilizwa. Tunashukuru Mungu ametokea kiongozi mmoja mwenye huruma na mwenye utu, ametusikiliza swala letu, anaenda kulifanyia kazi. Lakini hili jambo ni la muda mrefu, viongozi tunaomba mtusaidie, tunateseka. Wakazi wa Kurutini, Mbondole, wilaya ya Ilala. Mgogoro wetu una miaka karibuni 10 sasa, tangia 2012 mpaka leo hii. Lakini mgogoro huu hauishi na kila tunapoenda tusaidiwi, tunaomba mtusaidie. Mimi ni mama na watoto 4, nawapeleka wapi nitapobomolewa nyumba yangu? Wamama tunateseka. Jamani, Mama Samia popote ulipo tuguswe, guswa na tatizo letu, sio la leo wala la jana, ni la miaka mingi. Tumeenda mahakamani tunaambiwa tunashindwa kesi, ila huyo Gine anahonga. Tukienda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa hana msaada na sisi, na huyo mishemishe mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa amepita kwa ubadilifu, ni fisadi mkubwa, anawekea vijana wa bodaboda mafuta na shilingi 20,000 20,000 wampigie kula. Sisi wamama hatujapiga kula kwa sababu hatumtaki Joseph Nyanduli, hatumuhitaji kwenye shina letu la kata ya Mbondole, Kurutini njia 4, wilaya ya Ilala, kata yetu ya Msongola. Hatumtaki mshemishe, ni mchafu, ni mzinifu. Huyu baba ni nyoka, muuaji, anatuua mama na watoto, anataka tubomolee nyumba zetu, tutaishi wapi? Mwaka jana mwezi wa 6 nimeharibikiwa mimba ya miezi 7, ameweka tangazo aje kutangaza kwamba kesho tunabomolewa saa 12 alfajiri. Usiku saa 4 nikapata matatizo, nimelazwa Kitonga siku 7. Baba mama mishinani, Mama Samia, Mama Samia, guswa na tatizo letu, tumechoka mama, na mimba ya miezi 7, naenda wapi mimi? Hatumtaki Nyanduli. Nyanduli hajapita kwa kula zetu, amepita kwa kula za Masala. Masala anajua nini? Wapo vijiweni wakijaziwa mafuta ya shilingi 20,000 wanaenda kupiga kula. Sisi hatujapiga kula kwa sababu hatumtaki Nyanduli. Nyanduli ni fisadi. Nyanduli amenigongea muhuri kwenye hati yangu mimi, nimetoa pesa yangu halali, nimenunua kiwanja, mshemishe amenigongea muhuri, leo naambiwa nabomolewa. Huyu kiongozi gani jamani? Mama Samia.
Jina naitwa Michael Mgombozi, ni mkazi wa Mbondole, kata ya Msongola. Shida tulionayo kubwa ni kuhusiana na uongozi wa Thomas Koba Nyanduli. Amekuwa akiendesha vitendo vya uharibifu katika mtaa, ana vikundi vya kuvamia ardhi. Tumeonekana wanambondole wote wote ni wavamizi. Amekuwa akiongoza vitendo vya kwenda kuchukua ardhi za watu, anawauzia wakazi wa Dar es Salaam, wanahamia Mbondole, baadaye wanavunjiwa majumba. Na sio hiyo tu, Chama cha Mapinduzi kiweza kutusaidia. Katibu mwenezi wa taifa akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alimkamata akamweka ndani, na clip iko wazi kwamba hili ni genge haramu ambalo hastahili kuendelea kuengeza wala kuingia kwenye ofisi ya umma. Sisi wananchi tumesikitishwa sana na kitendo kilichofanyika wakati wa mchakato wa uchaguzi. Katika mchakato wa uchaguzi wizi umekuwa mkubwa. Wananchi tumekamata kura za kutosha ambazo zilikuwa zinakwenda kwenye maboksi ya kupiga kura. Baya zaidi, wilayani nao wamemlea sana ndani ya wilaya CCM wilaya. Tulivyowapelekea malalamiko na kura zilizokamatwa hawakuchukua hatua. Badala yake jana tumepata taarifa kwamba Thomas Nyanduli ndiye aliyeteuliwa kuwa mgombea katika mtaa wetu. Huyo mtu hastahili kuishi hata kidogo. Ni mtu ambaye amesababisha madhara, kuna watu wamekufa, kuna watu wamepoteza mali zao. Kwa hiyo huyo hastahili kila sehemu. Bahati mbaya sana, Amejilimbikizia mali kila sehemu, ana majumba, ana viwanja, ana mafremu ya biashara. Hayo yote ameingia mahali, ameingia eneo la Mbondole kwa ajili ya matakwa yake binafsi, anajinufaisha kinyume na matakwa ya katiba ya Chama cha Mapinduzi. Katiba ya Chama cha Mapinduzi haifungamani na wadhalimu, dhuluma. Thomas Nyanduli hastahili hata kusimama hata kidogo kuwakilisha wananchi. Ameendesha, ana mahakama amezitengeneza kutumia ofisi ya umma. Kila siku ya Jumamosi kuna mabaraza yanaendeshwa, hayana sehemu ya kwenda kufanya enforcement. Huyu mtu hastahili hata kidogo. Na nilitegemea kwamba Chama cha Mapinduzi wangefanya vetting kwanza kabla ya kumteua. Na kwa nini hawajaweka matokeo? Matawi yako manne, hawajaweka matokeo kwamba huyu wa kwanza amepata kura ngapi, huyu amepata kura ngapi. Hatujaambiwa ni nani aliyeteuliwa mpaka dakika hii. Tumemfuata katibu wa kata mpaka taasisi zingine za serikali, hajatoa katibu wa kata wa CCM hajatoa takwimu ya chaguzi, mchakato wa ndani. Kwa hiyo sisi kwa namna tulivyosikia, kama ni kweli Thomas Nyanduli ndiye aliyeteuliwa kuwa mgombea katika mtaa wetu, hatumtaki, ni bora aondoke, aende akakae na yeye akaongozwe na yale yaliyo maovu, zile taasisi husika ambazo tumeshapeleka malalamiko mbalimbali na vielelezo vyote, tunaomba zifanye uchunguzi dhidi ya malalamiko yetu. Wananchi wana kila nyumba ukifika Mbondole imeandikwa amelipa, bomoa nyumba. Ana mamlaka gani? Hana mamlaka yoyote. Kuna vyombo maalum vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu ambayo inaweza ikatoa amri ya kuvunja, lakini sio yeye. Wajumbe wa nyumba 10 10, nyumba 50, wao ndio wanaowapa kalamu kuandika kwenye kuta za nyumba, bomoa. Tutaendelea kuishi namna hiyo vipi? Wananchi tulioko hapa wengi tumenunua huko, tumenunua kwa yeye mwenyewe wanaidhinisha kwamba eneo hili ni eneo halali, mipaka anaifahamu, kesha anawageuka wananchi wake. Kwa hiyo hayuko kwa ajili ya wananchi, yuko kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Kwa hiyo sisi huyo hastahili kusimama kokote, na wala yule itakiwa azuiliwe hata kufanya kazi katika utumishi wa umma. Sio binadamu katika binadamu, anavunja haki za binadamu na utawala bora. Tunaomba aondolewe mara moja, na wala hastahili. Na zile rufaa zetu tunataka watuambie kwa nini rufaa zetu hazikusikilizwa, kwa nini wamezikalia na kisha wakamteua, na kwa nini kama wameteua hawakuleta kwetu sisi wananchi tukajua ni nani anayegombea katika mtaa. Kwa nini kuna uficho mkubwa? Kuna maslahi gani? Kweli tukubaliane kwamba hawa viongozi wa wilaya wanaelewa kwamba yule anayesimama pale waliyemteua yuko kwa maslahi ya wananchi. Kama kuna malalamiko ya namna hii, haya malalamiko ni makubwa. Sio tu jana baraza la ardhi la Ilala wananchi wamekwenda huko, wanakwenda kulalamikia haya haya anayotufanyia. Wamefungua kesi, wanahangaika, hela ni ya kwao, wengine ni wastaafu, wamepata hela baada ya kustaafu. Anataka baadaye unakwenda unambomolea nyumba, aishije? Ataishije wakati income hana? Kwa hiyo yule hafai, hastahili kugombea wala kuwa mtumishi wa umma.
Kwa majina ninaitwa Nuhu Musa Baligumie, mkazi wa Mbondole, kata ya Msongola. Tunamshukuru Mungu baada ya kufika hapa kwenye ofisi ya chama mkoa, tumeonana na uongozi na kwa bahati nzuri tumeweza kusikilizwa na hatua wamedai kwamba hatua wanazichukua kuanzia sasa. Ni kweli tunashukuru Mungu amepiga simu kwa katibu wa wilaya na ameongea mbele yetu. Ombi letu kwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu mpendwa, Mama Samia, tunaomba alivalie njuga na alishikilie hili swala, alitusaidie juu ya huyu mtu. Kwa kweli mpaka sasa hivi wameondoka waheshimiwa kule tawini ili kwamba kwenda kuweka mambo sawa kule tawini Kurutini. Kwa kweli tunamuomba Mungu azidi kutusaidia katika hilo na tufanikishe.
Kwa majina naitwa Mariamu Ali, ni mkazi wa Kurutini njia 4 Mbondole. Kiukweli tunashukuru kwamba Mungu ametuongoza salama, tumefika hapa salama kwenye ofisi za chama, na baada ya kufika hapa tuliongea kero zetu, lakini akatusaidia ambaye amejitambulisha yeye ndo katibu Wa chama ametusikiliza na kutusaidia, akasema analifuatilia hili swala, atajaribu kuliweka sawa. Tunashukuru kwa hilo, lakini pia tuna changamoto za ardhi. Tunapotoka katika eneo letu la Mbondole, kuna changamoto ya ardhi sasa ni miaka 14 takribani. Na migogoro hii haikuanza jana wala leo, kwa sababu kama mimi nilinunua pale kiwanja mwaka 2011, 2016 nimehamia pale bila kujua kwamba lile eneo lina mgogoro. Lakini kwa miaka hii sasa amejitokeza mtu ambaye anadai kwamba lile ni eneo lake. Lakini tulijaribu kumfuata mwenyekiti wa serikali za mitaa kwa sababu yeye ndiyo alotuzugongea mihuri wakati tunanunua viwanja hivyo. Na baada ya hapo kumwambia yeye akasema kwamba ni kweli ile eneo lina mgogoro. Tukamwambia kwa nini hujatuambia kabla hatujanunua viwanja? Na wewe ndio ulotuandikishia na kugonga muhuri kama mwenyekiti wa serikali za mitaa na 10% umechukua. Alituambia kwamba tukae na yule mtu ambaye anadai hilo eneo ni la kwake, tufanye maridhiano. Tulikubali, tulijaribu kumwambia kwamba atuitie huyo mtu ili tukae naye tufanye maridhiano. Lakini yule mtu alikataa kuja kwetu sisi kukaa naye. Mpaka leo hii hajawahi kusubutu kufika kukaa ili tufanye maridhiano. Haizidi haipungui, viongozi hao wakatufuata wakatuambia kila mtu anatakiwa alipe milioni 2 kama fidia. Na sasa sisi tukamwambia sawa, hatukatai kwa sababu tunachotaka tuishi kwa amani. Lakini yule bwana tukamdai kwamba tunaomba vielelezo ambavyo wewe vinakuonyesha ni mmiliki halali wa hili eneo. Ukishatupatia vielelezo tuko tayari kukulipa hiyo milioni 2. Lakini tangu hapo hajawahi kuja, hajawahi kuleta vielelezo vya aina yoyote. Isipokuwa sasa viongozi wetu wanatuambia kwamba nyinyi kubalini mumlipe huyu bwana hizo milioni 2. Kitu ambacho sisi hatuko tayari kufanya hivyo. Tukajikuta tukaona kwamba hili swala kwa sababu wameshindwa kutusaidia serikali yetu ya mtaa, tukatoka sisi tukaenda mahakamani kufungua kesi. Baada ya kufungua kesi mahakama ya ardhi, tumekuwa tukipigwa tarehe siku hadi siku, njooni kesho, njooni kesho kutwa, njooni kesho, njooni kesho kutwa. Mpaka jana ilikuwa ni siku hii sisi ya kusomewa hukumu, lakini hukumu haikuwa kama tulivyotegemea. Badala yake sasa tunamuomba Mama Samia, mama yetu, atusaidie kwa jambo hili, kwamba sisi tuko katika hali ngumu ya uhanga wa kuvunjiwa. Na huyu bwana aliyoshinda kwamba yeye ndio mwenyekiti Thomas Nyanduli amesema endapo atarudi kwenye kiti chake hakuna mjadala, tunavunjiwa nyumba kama ilivyo walivyovunjiwa eneo la kwa Maritini na ambaye alikuwa mkuu wa mkoa Amos Makalla. Wenzetu eneo la pili wamekubaliana na mwenyekiti wa serikali za mtaa wanalipa fidia ya milioni 1,300,000. Wakati huyo mama hana vielelezo, lakini kwa sisi imekuwa kidogo ni ngumu. Tunahitaji kumlipa, lakini awe na vielelezo vinavyomfanya yeye amiliki lile eneo kihalali. Kwa hiyo kero yetu sisi ni hiyo, kwamba tunaomba serikali itusaidie. Mpaka dakika hii tunaishi maisha ambayo ni ya mashaka. Na mwenyekiti wetu huyu hatumtaki kwa sababu tayari ameshatuahidi. Migogoro iko 16 mpaka dakika hii. Amini 18 kata ya Msongola.